Vinavyokwenda kuchuja watu, vinavyokwenda kuchuja wagombea, wakatende haki, wakatende haki. Anayefaa aambiwe anafaa, asiyefaa tuseme huyu ana kasoro 1 2 3, hatufai kwa huko mbele tunako.
Mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Kwa hakika huyu ni kiongozi bora, hakuna kama mama. Uongozi ni dhamana, uongozi ni kujitoa kwa yale ambayo umekusudia kuyafanya siku yokula kiapo kwa kuleta maendeleo nchini. Mtazamaji wa KHD TV, tumeshuhudia vituo vya afya 367, hospitali za wilaya 129, majengo 87 ya huduma za dharura na majengo 30 ya wagonjwa mahututi ICU vimejengwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan tokea aingie madarakani. Kwa kweli hili ni suluhisho la suluhu kwa wananchi wa Tanzania katika maendeleo. KHD TV leo imefika Chuini, jumba la dhahabu, kutana na mama mwenye jina lake. Ana mapenzi makubwa na Mama Samia Suluhu Hassan kwa jinsi anavyofanya maendeleo. Nadhira Ali Haji anamwelezea Mama Samia.
Kwa kweli, kwanza mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, yeye ndio mpangaji wa yote, na Mwenyezi Mungu huwa haondoshi kabla hajaweka. Baada ya kuchukua amana yake kwa Magufuli, alituwekea rais wa kike ambaye hatukutarajia, au kwa kweli Tanzania na mataifa hayakutarajia kwamba mwanamke kwa Tanzania anaweza akatokea akawa rais. Na labda ni kwa sababu kwanza ni mwanamke, lakini ni Muislamu, lakini vile vile ni Mzanzibari. Kwa hiyo haikufikirika kabisa. Lakini sisi tunasema tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa alichotupa. Kwa kweli hatuna cha kusema juu ya Mama Samia. Na mimi nasema kwamba sasa imekuwa kama itakuwa ni funzo kwamba kumbe wanawake wanaweza. Na watu kama wanaume walikuwa wanahofia kama hatuwezi, wameuona ule uwezo wa Mungu aliotupa kutuwekea mwanamke. Kwa kweli hatuna cha kusema zaidi kuhusiana na Mama Samia, lakini tunasema kwamba rais wetu Mungu aliotupa ana fikra, ana utu, ana ubinadamu, na mtu ambaye Rais Samia anajishusha chini zaidi kwa wanyonge. Kwa hiyo ni jambo ambalo halijawahi kutokea, na sidhani, mimi naamini au tunachoamini kwamba mataifa mengine yanaweza kumuiga mfano Mama Samia, kwamba leo Mama Samia anashuka mara moja. Niliwahi kwenda kwenye maziko tukaambiwa rais anakuja kaekewa kiti, lakini alivyokuja alikiacha kiti akakaa chini kama walivyokaa watu. Kwa hiyo hilo peke yake kwa Rais Samia kama ni mwanamke jasiri shupavu wa Tanzania.
Vipi kuhusiana na msemo unaosema kuwa mwanamke akiwezeshwa anaweza? Unadhani msemo huu ni basi usemwe tena kutokana na haya anayoendelea kufanya mama?
Msemo huu utaendelea na kuendelea kwamba mwanamke akiwezeshwa anaweza. Mama kawezeshwa na Mungu, kaweza, na sisi tunaamini kwamba wanawake wana uwezo mkubwa. Na hata nyuma ukisoma visa, katika visa vile vya kina Balkis, ulimuona jinsi gani Balkis alivyofanya mpaka akaweza kudhibiti ile zogo lililotaka kutokea pale. Alikuwa yeye kama ni mwanamke ambaye alitumia hikma na busara ya hali ya juu. Kwa hiyo mwanamke anaweza, mwanamke mpambanaji, mwanamke ana fikra, mwanamke ni mchochea amani, sio mvunja amani au mvunja vurugu.
Wakati wa utawala wa hayati Magufuli alipiga marufuku mikutano ya vyama vya siasa na vipi kuwatoa mashehe. Hili unalionaje kwa jinsi alivyofanya mama?
Kwa kweli ndio tukasema kwamba mama ni mwanamke ana busara zaidi. Kwa hiyo alitenda haki, na kusema kweli hakuanza kutenda haki tu katika kuviruhusu vyama vya siasa, Lakini alitenda haki kubwa sana, na jambo ambalo Wazanzibari na Watanzania na wale ambao walifikwa na kadhia ile hawatomsahau maisha, kuwatoa mashehe ambao waliwekwa kizuizini kwa muda wa miaka 9. Mama alimtizama mwanamke mwenziwe kama ye mwanamke. Alimtizama jinsi gani mama unapokosa mume ambaye ndo mhimili mkubwa wa familia. Aliona jinsi gani wanawake wenzake walivyohangaika, lakini aliwatizama na watoto ambao mashehe wale waliotiwa ndani walikuwa na watoto. Kwa hiyo aliwatizama pia na watoto, akajihisi kama ndio yeye. Basi lile mama tunamuombea, na nakikumbuka hata sisi katika familia tulikuwa naye moja siku waliopata ile waliotolewa, kwa kweli tulikusanyika watu wote wakaomba kwa Mwenyezi Mungu na kumwombea dua sana mama, na kwa kweli hilo halitasahaulika kabisa. Lakini la pili, alitenda haki kwa sababu vyama vya siasa viko katika kikatiba kabisa, ni demokrasia, kwamba vyama vyote vya siasa vina haki na sawa na chama chengine. Kwa hiyo ikiwa CUF ina haki sawa na CCM, ADC ina haki sawa na CCM, Chadema ina haki sawa na CCM. Kwa hiyo vyama vina haki sawa. Kwa hiyo sio hivi vifanye mikutano, hivi vikawa havifanyi mikutano. Kwa hiyo hata ile katoa imani sana kwa watu kwamba alitenda haki kabisa. Kwa hiyo kuliacha lile, alifanya kitu cha kidemokrasia kabisa, kwamba vyama vya siasa vina haki sawa na vyama vingine bila ya kuvunja masharti au katiba, kama kutupiga, kutukanana, lakini kunadi sera na kuzungumza na watu, vyama vya siasa vina haki. Kwa hiyo kwa kweli vyama vya siasa tulichukua nafasi ya kumpongeza sana.
Mama Samia alifanya wajibu wake kama kiongozi kwa mmoja kati ya kiongozi wakati alipopatwa na tatizo, lakini haya yanayoendelea kwa kumdhihaki, una lipi kwa hili?
Kweli kuhusiana na mambo haya ambayo ya Tundu Lissu sasa hivi yanayoendelea juu ya kumdhihaki mama kiongozi wa nchi, mwanamke, tuseme katika familia, mtoto anapolelewa anaiangalia kwanza familia. Ikiwa umelelewa katika familia ambayo hujui shukurani, huwezi kumshukuru mtu. Na kama huwezi kumshukuru hata Mungu, na kwa wewe huwezi kumshukuru. Seuze mtu ambaye alikusaidia au jirani yako. Kwa hiyo kama kwenye familia tunapolea watoto wetu, tuwafunze pia, sio tuwapeleke elimu wakasome tu darasani na kurudi, lakini somo kubwa liko katika sisi wenyewe kama ni wazazi na walezi, tuweze kufundisha watoto katika mazingira ya kuwa na shukurani. Tuwafundishe watoto kuwa na shukurani. Kwa hiyo ikiwa huna shukurani, sisi kwa Tundu Lissu, sisi mimi siwezi kumsema chochote, namuona ni mtu ambaye kama hajitambui wala hajielewi. Unanifahamu? Yeye mambo aliofanyiwa na Rais Samia, kwanza ile kutoka rais wakati ule alikuwa ni makamu wa kwanza, akaja akakuangalia tena, sio wa chama chako, wa chama chengine pinzani ambacho wewe vile vile tangu wakati huo unakitukana, lakini yeye akaja na wakati ule bado hajawa rais, ni makamu tu wa rais, wala hakuna ambaye alitarajia, lakini utu na ubinadamu wake Mama Samia ulianza kuonekana pale. Kwa hiyo alikwenda mpaka pale, akaenda mpaka Nairobi, baadaye alipofika nje akamkaribisha, ambao Tundu Lissu alikuwa anaiogopa nchi yake mwenyewe, kazaliwa, kasomea hapa, ana familia hapa, lakini yeye mwenyewe alikuwa anaiogopa hii nchi, hii nchi yake kuikanyaga. Lakini mama alijua kama yeye kazaliwa hapa, ni baba wa familia, kwenye familia ni kiungo. Alimwambia njoo, mtu ni kwao, njoo. Wala hakumpa masharti, wala alipofika hajamnyukua wala hajamsema. Lakini tunasema kukosa shukurani, mtu ambaye anakosa shukurani usimfananishe na mtu mwingine.
Ikiwa sasa tunaelekea katika uchaguzi mkuu, kuna baadhi ya viongozi wa vyama vya siasa na wengine ndani ya chama chake wanamdhihaki Mama Samia. Vipi hapa?
Kwanza mimi niseme kwamba ndio yale yale niliyosema kwamba kuna watu ambao hawajielewi. Hata kama kuna watu wengine pia hawajielewi au hawajifikirii wanatoka wapi.
Sasa wewe unaanza kumdhihaka. Mimi pia nimeona unamwambia mama njoo uwe Wazanzibari wenzio. Kauli ile ni kauli ya kuipinga Wazanzibari au Watanzania. Kwanza mimi nasema thamani ya Samia Hassan Suluhu ambaye ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wallahi itakuja kuonekana pale mama akisema mimi leo nimemaliza muda wangu. Thamani ya Mama Samia na utu wa Mama Samia utakuja kuonekana pale. Sasa mama kama angekuwa ana kauli kama zile za kumdhihaki njoo uwe wenzako, mama kaja na falsafa ile ya Foara ambayo ni maridhiano. Kuna maridhiano pale, kuna nafikiri kujenga maana mambo ya kidemokrasia, lakini moja ni maridhiano. Moja katika falsafa zake nne zile za Foara kama naikumbuka, moja ilikuwa ni ustahamilivu. Kuna ustahamilivu, kuna maridhiano, kuna mageuzi, lakini kuna kujenga taifa letu. Lakini mama alivyoingia baadaye alitwita au aliwaita au alitwita vyama vya siasa vyote. Tukaenda kule Pemba na kutaka tumalize yale ambayo yalitokea nyuma, na tulikubaliana, kikiwemo hicho chama ambacho wamesema kwamba mama ana aje huku wawe Wazanzibari wenzake. Hao walikuwemo, Kafu ilikuwemo, na akataka kuyarejesha yale yote na akataka tusahau yale ambayo yalopita. Sasa ukiwa binadamu ushafika, ushawaita wenzako kwa ungwana, tuache haya tena, wewe leo hii unarejea nini? Tuangalie sasa hivi siasa, wewe jiseme wewe una kitu gani cha kuambia watu ili wewe wakuone bora, wakuchague, sio kumdhihaki mtu. Na kweli siku moja tulikwenda baada ya haya kuita maridhiano, akatuita vyama vyote pale Chake Chake Pemba wao. Kwa kweli hata mimi mama alizungumza mpaka mwisho, mama hawezi, anitoka na machozi akavunja speech yake. Basi na mimi nilijihisi kama nimekumbwa hivi na kitu. Kwa kweli yani nilihuzunika. Leo namuona mama anasema tu jamani, tuache, tusamehe yalopita. Leo watu walikuwa hawazikani, leo kweli tunakwenda hivi. Yani kama mwanamke, na hajawahi kutokea rais yoyote akaweza kukaa na kuzungumza maneno ya busara na hekima kama yale. Kwa hiyo mimi nasema watu tufanye siasa tukisema tuna sera ambazo watu wazifahamu sisi ni kama nani. Usina sera ya kutaka kumpaka matope mwenzako. Samia ni dhahabu ambayo hata ukichakua.
Nadhira, unadhani Mama Samia anatosha aendelee kuongoza nchi kwa hivi anavyoongoza?
Baada ya sifa zote hizi ambazo nimezisema, tena niseme hatoshi. Maana sote nishasema kaletwa mume unamchekea, unamtaka, mimi nacheka naye namchekea. Nishaonesha kwamba huyu mume namtaka. Kwa hiyo mimi nasema kwamba Rais Samia anatosha na mitano tena, na kama ingekuwa tunaweza kusema kuna katiba nyingi tukasema na tena awe na tena, lakini Rais Samia kwa sasa anatosha kuwa ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Lipi ambalo unampongeza mama kwa aliyoyafanya na hutosahau?
Mimi pia ningeshukuru na watu kuona mfano. Kwa mfano, kuna mambo ambayo mimi sikuwahi kuyaona. Ya kwanza, kuona mama kaweza kuunganisha muungano huu na kujihisi sasa hivi sote tuko sawa. Maana zamani muungano tulikuwa tunasema muungano, lakini tuko kwenye ncha kama tunakebehiana. Leo mawaziri wa Zanzibar wanakwenda kukaa na kaka zao, dada zao, wenyewe wanajiita ndugu, mpaka wanasema hacha mwenzangu, ujue kama tumetoka mbali. Rais, mawaziri wanakaa, wanashirikiana, wanaamua mambo kwa pamoja. Leo kule rais anawachagua, wanakuja kuapishwa katika ikulu ya Zanzibar. Sijawahi kuona kabisa. Kwa kweli mambo mengine mpaka mimi nasema nashangaa, najiuliza huyu mama mtu aina gani? Kwa kweli sasa hivi tunajihisi kama tuna umoja fulani. Lakini mama ni kiraka. Twende kwenye mambo ya sanaa, mambo ya michezo. Haijawahi kutokea, mimi sijawahi kuona mama watu wanakwenda kucheza mipira nje, anatoa ndege pamoja na watu washabiki kwenda kushangilia.
Lakini mama aliweza sasa hivi kuwashajihisha wale wenyewe wana michezo. Anasema kwamba goli moja milioni 5 au goli moja milioni 10. Na vile ndivyo katika uongozi unavyotakiwa. Hata we mtoto wako unatakiwa umuahidi ili aweze kufurahi. Na utakuta sasa hivi Tanzania kimichezo kwa kweli tumekuja juu. Sisi juzi Simba tumemheshimisha mama. Na akajisikia sasa kabisa. Kwa hiyo sasa hivi mama tunaweza kumheshimisha akajiona kwamba yeye ni nani. Lakini sanaa ambayo watu wengi walikuwa wakiibeza, sanaa ya mambo ya muziki. Lakini leo anasema mama anasafiri mpaka anakwenda nchi gani? Juzi anasema atakwenda kuwachukua, alikwenda nao kuna nchi fulani hapa imenipita pita. Anasema anakuja atawaunganisha. Kwa hiyo sasa hivi hata wasanii hawa wadogo wadogo wamekuwa sasa hivi wana hamu, kwa sababu watu wote hawezi kufanya kazi, watu wote hawezi kuwa na akili ya kusoma, kila mmoja Mungu kampa na ile akili yake. Kwa hiyo ile akili ya mtu itabaki na kuifanyia kazi katika ile ile akili yake. Kwa hiyo sasa utakuta kwenye sanaa za michezo alhamdulillah, lakini mama kwenye mambo ya dini alhamdulillah, Mwenyezi Mungu azidi kumpa nuru na amkinge na kila shari. Na tushajihisha leo unaona tunafanya mashindano kama bara, wanajifahari, wanafanya mashindano makubwa makubwa na watu wa nje wanakuja. Yote yale ni yeye. Kwa hiyo mimi nasema mama anatosha, na thamani ya Mama Samia haitaonekana leo, ila pale mama atakaposema mimi nakuachia sasa napumzika, watu ndipo watakapo wakajua kumbe mama ni kama nani. Lakini pia niwaombe sasa hivi wanawake wenzangu tujitokeze katika nafasi hizi za kugombea katika majimbo yetu. Ninashangaa kuna vyama fulani wanakuambia watu wako hapa, wanawake anakwenda kugombea Pemba, wewe uko hapa, gombea kwa jimbo lako hapa, kwani kule Pemba hakuna watu, watu wanafanya kazi? Kwa hiyo tujitokezeni sana wanawake katika kugombea nafasi, tusisubiri viti maalumu, ile ni hidaya. Tuingieni katika majimbo, tupambane na wanaume, tupate ile 50 kwa 50 ili na sisi tuweze kufika katika vyombo hivyo vya kutunga sheria, tukaweza kukaa na kutunga sheria ambazo zinahisi kwetu na kwa zitatuweka vizuri.
Nadhira, siku utakutana na Mama Samia, nini utamwambia kutoka moyoni mwako? Kitu gani kilichokufanya hata ukawa unampenda Mama Samia na una wito gani kwake?
Na kwanza mama nampenda, na nampenda kwa sababu ya kuunganisha Utanzania wetu. Ya kwanza hiyo, na kumpongeza na kumshukuru kwa Mungu, kushukuru kwa Mungu na kumwombea dua kwamba Mwenyezi Mungu azidi kumkinga na kila shari na kila balaa. Lakini jengine ni kuwa tunakwenda katika uchaguzi, tunaomba kwamba katika 4R zake zile kuna maridhiano, kuna ustahamilivu, kuna kwa hiyo zile 4R zile zitumike. Lakini tunaomba uchaguzi huu mama, ikiwa yeye ni amiri jeshi mkuu, uwe huru na wa haki. Kwa hiyo sio kwa sababu uchaguzi nyingi wanawake tunakuwa tuna sisi ndo tunakuwa mhanga, lakini mimi naamini kwamba katika chaguzi hizi ningemuomba Mama Samia asimamie haki ipatikane, lakini la mwisho aweze kuvitizama vyama vingine vya upinzani. Kwa mfano, chama ambacho kitapata ugombea, itapata kuongoza nchi, basi watizame na vyama vile vingine, kwa sababu sasa hivi kuna vyama mfano havina kosa ruzuku, lakini watu wapo, chama kinataka kufanya kazi zake, na watu wamevipigia kura, lakini wanakosa watu ambao wa kufanya nao, yani wa kuweza kufanya sasa. Na ndio maana hata utakuta watu wengi sasa hivi wanakimbia katika vyama vya siasa, vyama vya hivi vya upinzani, wanakimbilia CCM kwa sababu ya mambo kama hayo. Kwa hiyo rais ambaye atapewa ridhaa na Watanzania kuongoza, basi avitizame vyama vya siasa, japo kuwachukua wale wenye viti wa chama kila kimoja, akawaingiza katika bunge lake la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wakaweza kuwasaidia wanawake wenzao na vyama vyao kwa jambo ambalo halijawahi kufanywa.
Kwa hiyo sisi tunamuomba, au mimi namuomba Mama Samia kwamba avitizame vyama wale wote, vyama vyote, basi achukue kila chama wale wanawake wa wenye viti wa vile vyama ili wawe ni suluhisho la matatuzi kwa wanawake wenzao katika vyama vyao. Lakini mwisho kabisa ningemuomba Mama Samia akutane na wenye viti na makatibu wa jumuiya za wanawake katika vyama vya upinzani, wana maneno yao, wanataka kuzungumza naye. Kwa hiyo awapangie Mama Samia kwamba tunamuomba, kwa sababu hatuna pa kumpata. Tunasema kila siku na tunakutana vyama vitano sita, jamani tutampata wapi ili tupate baraka zake? Lakini sisi tupate baraka zake na yeye apate baraka za kwetu katika uchaguzi huu unaokuja. Kwa hiyo mamangu Samia, nakuomba utuite wanawake wa vyama vya upinzani tuzungumze. Tuna majaka yetu tunataka kuyatoa kwako. Tunataka tufanye uchaguzi ambao uwe huru na haki bila hata ya kufinywa mtu kidole. Ni hilo Mama Samia.
Mtazamaji wa KHD TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau subscribe, like, share na comment. Mwarabu Madi, KHD TV, elimu ni hazina yetu.